Kila mmoja na namna ambavyo anachukulia taarifa pindi anapozisikia, ama kila mmoja huwa na namna ambavyo ubongo wake unachakata taarifa zake pindi unapozisikia, na tunatofautiana kabisa. Hatuwezi kulazimisha kwamba uelewa tuwe sawa ama maamuzi tuwe sawa, lakini hii ndiyo pia inayokuja kutufanya muda mwingine huyu anaamua hiki na huyu anaamua hiki, wakati mwingine na kupishana kabisa, huenda katika maamuzi watu wasiendane kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewastaajabisha wengi ambao kwa namna moja au nyingine nadhani hawakutarajia ni maamuzi ambayo ameyatoa kijana mmiliki wa Media House. Hapa nikizungumzia TVE nadhani ni wengi mnaifahamu, lakini pia tukizungumzia EFM wengi mnaifahamu. Hapa namzungumzia Majizo, mume halali wa Elizabeth Michael Lulu. Kawastaajabisha wengi sana kutokana na maamuzi ambayo na yeye ameyachukua. Na haya naye kachukua kutokana ama kulingana na utashi wake wa fikra, kulingana na kile ambacho yeye anakiamini, lakini pia kulingana na vile ambavyo yeye anamchukulia Harmonize na situation nzima. Nimekuwa surprise hata kwa Harmonize mwenyewe. Sidhani kama alitarajia hili jambo lingekuwa katika mandhari hiyo. Sidhani, yani sifikirii kama Harmonize pia alichukulia katika mtazamo huo. So moja kati ya vitu vya busara zaidi ambavyo amevifanya ni hiki ambacho nikaona ngoja nikusogezee jirani, wewe shabiki wa Konde Gang, lakini pia wewe mfuasi na shabiki wa TVE pamoja na EFM, jambo ambalo amelifanya huyu kiongozi ama mkurugenzi wa media hiyo. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na kundi kubwa zaidi la Hatua TV popote pale walipo. Anyway, tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuungana sambamba. Ikumbukwe tu kwamba mwanzoni kabisa mwa siku ya leo imeenea, imesambaa sana video ambayo Harmonize anaonekana dhahiri kabisa anajutia na amezungumzia namna ambavyo anamuomba radhi Kajala. So watu wengi wakawa na tafsiri yao. Majizo akaichukua video hiyo hiyo na kuambatanisha maneno ambayo nitakusomea hapo, lakini kama ulipitwa na hiyo video ambayo alifanya mahojiano na kituo chake cha TV cha TVE, kulikuwa na maneno kama yafuatayo. Msikilize Harmonize hapa, then nitakuletea kile alichokiandika Majizo na utajua ni kwa nini kachukua uamuzi huu. Afu mwishoni utaniambia, je, unamuunga mkono au kwa against na Majizo?
Kuomba msamaha kwa sababu gani? Kama mtu alizalilika, kama mtu alitukanisha kuomba msamaha kwa sababu gani? Kama mtu alizalilika, kama mtu alitukanwa kwa ajili yako, wewe ni nani? Yani kwamba kwa sababu wewe ni Harmonize, kwa sababu una mafanikio, kwa sababu una hichi una kile, ndio wewe sababu ya kufanya kama ni kichaka cha kuficha dhambi zako. Mimi am not that, kwa sababu naamini mimi ni binadamu. Leo mzima nazungumza, inawezekana kesho sitokuwepo kwenye dunia. Umeona bana, nitajibu nini mbele za Mungu? Lakini pia ukiachana kutokuwepo, mimi na mtoto pia wa kike anakuwa, huwezi jua kesho atakuja kuwa nani. Akishakuwa mtu mzima anaweza kaona kwamba you are not serious daddy. Baada ya hivi vitu vyote kutokea, wewe ulichukua maamuzi gani? Lakini mimi hii ni camera ina record, it's gonna be there forever. Hata inawezekana mimi nikafa, vizazi vikafuata, lakini itakawepo. So nitamwambia mwanangu kwamba I know that I did wrong. Ilikuwa ni growth. Growth ni ukuaji. Unapokuwa kuna vitu unaweza ukaviona ukatamani ujaribu kwamba hivi inakuwaje, okay, then vinaku affect na madhara yake ndo kama hayo. Namaanisha hapa vitu kama let's say mapombe, let's say unapitia wakati mgumu ambao huwezi kujua upo kwenye wakati gani. Maana kuna vitu vingi. I'm not trying to find an excuse, but all I can say is I did wrong, and kwa mimi kuomba msamaha kwangu, najua niliumiza watu wengi, lakini pia itakuwa ni kama silaha hata kwa maisha yangu ya baadaye, kwa sababu mimi ni binadamu. Inawezekana leo ni Harmonize na mafanikio, lakini kesho nikawa mtaani hivi, nikiwa kama sijaomba msamaha watu ambao nimewakosea, nitakuwa ni mtu aina gani? Kwa hiyo, so nirudie tu kusema kwamba kuwa Harmonize cannot be a sababu mimi kumuumiza mtu mwingine alafu niendelee tu na maisha yangu kwamba I don't care, naishi na kile nishafanikiwa, kwa sababu naamini hata mafanikio kuwa Harmonize ni watu wamesababisha mimi nikawa Harmonize. Kwa hiyo siwezi kuumiza watu. Of course ningeweza kuendelea na maisha yangu nikatumia risk naopata kuwa na mwanamke mwingine, lakini nimesema no, hapana, this is not right. Bora nitumie muda huu nimwombe msamaha mtu ambaye naamini kwamba nimemkosea, akinisamehe na tukiwa pamoja nitashukuru sana. Hakutokuwa na sababu yoyote ya kuto kumfanya mimi awe mwanamke wa maisha yangu, kwa sababu kama ameweza kunivumilia, kama ameweza kunihurumia kwenye vitu vyote, sasa ni kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kutugombanisha. Lakini Kwa nafasi hii tu kumwomba radhi mtu yoyote ambaye alihusika, sio tu K peke yake na familia, lakini naamini ile swala liliwakuza watu wengi, lakini naamini kwa mimi binadamu kama binadamu wengine, kuna growth, kuna ukuaji, unapitia nyakati tofauti tofauti za kibinadamu. Lakini cha kumshukuru Mungu na ambacho najivunia, ingawa niko mzima na akili timamu, nimeweza kuapologize. Ikitokea ameaccept msamaha wangu na kusema kwamba wewe still ni mwanaume wangu, basi sitakuwa na sababu yoyote ya kuto kumuoa na kumfanya awe mke wa maisha yangu.
You're ready.
Kano kwa
Yes, mara baada ya video hiyo, of course ni ukisikiliza kwa umakini inatia simanzi sana. Mwamba amezungumza kwa hisia kali sana. Yes, nadhani ndo kitu ambacho hata kilichompelekea Majizo na yeye kuwa na tafsiri hii. Sasa yeye mara baada ya hiyo video akaambatanisha na maneno yaliyoandikwa hivi. Alisema, okay, swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki, yani game, kama wengine wanavyoliona. Nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu, huyu ni mtu. Narudia, nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu, huyu ni mtu. Ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo wa kupenda pia. Hii video imenigusa sana. Kanyoosha maelezo niliyokuwa nayakosa kutoka kwake, na nadhani anatufundisha ama anatufundisha kitu. Moja, binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public. Alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani, kafanya hivyo. Kwa nini atukanwe? Namba mbili, anaonyesha kwamba anampenda Kajala kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kueleza mapenzi yake. Kwa kuwa hakosei mtu hastahili kejeli. Hapa palipofikia, anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie. Tusisubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kusamehe, nitashiriki kikamilifu ndoa yao. Harmonize, umekuwa mdogo wangu. Hongera ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea. Pambania penzi lako. Yes, bonge moja la ujumbe ambao Majizo ameudondosha hapa, na ameahidi kabisa kwamba atamsaidia Harmonize kuzungumza na Kajala. Musa Kitala akasema alhamdulillah. Harmonize akasema thank you big brother. Na watu wengi wengine, kwa mfano mmoja anasema Mami Tami anasema Harmonize ni wa pekee sana, na ninasema Kajala kimisi hii she won't get an anywhere else ambako maisha yake yataendelea. So ni watu wengi wameonyesha pongezi, lakini wengine wamesema hongera Majizo kwa kuonyesha upano. Wengine wanasema shida Kajala tayari ana mpenzi wake. Mwingine anasema Mwamba hayuko serious, lakini Majizo amesema yeye atatimiza ile azma yake ya kumsaidia Harmonize. Of course ni kitu ambacho kimegusa hisia za wengi sana. Vipi maoni yako kuhusiana na penzi la Kajala na Harmonize? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja, ila binafsi tu mwenyewe kihisia tu imenigusa. Nadhani mimi na wewe tuna nafasi ya kutafakari maneno aliyozungumza Harmonize. Kama umewahi kumkosea mtu yoyote, nadhani kumuomba radhi ni jambo sahihi sana kuliko kitu kingine chochote kile. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Acha comment yako, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hili hili la Hatua TV.